Naam, karibu katika kipindi chetu pendwa cha michezo na burudani. Mimi ni Jivenga hapa, nipo kwa ajili ya kukusomea taarifa za michezo na burudani kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nipo pamoja na Maliki hapa. So kabla ya vyote, kama unaingia mara yako ya kwanza, usiache kusubscribe, like na kucomment na kuput on button of notification ili niwe na nguvu ya kukupa taarifa hizi every day, every day. Yeah man. Sikia sasa, Diamond Platnumz msanii wa WCB, bosi huyu jamaa anayefanya vizuri sana kwenye mziki wake East Africa na Africa kiujumla, ameenda mbali kidunia na Komasava. Jamaa huyu bwana ameweza kueleza nia yake katika mwaka uliopita, ilikuwa ni kuingia share katika timu ya Young African, lakini mambo hayakwenda sawa. Kivipi hayakwenda sawa? Amezungumza kwamba alitamani sana kufanya hivyo, lakini kulingana na kubaniwa nafasi na watata hao wa timu ya Young African wakiwa ni viongozi wakubwa katika Young African na wazee, imesababisha yeye kuto kuingiza dola nyingi sana kwenye timu ya Young African. Anataka kuweka uwekezaji wake wa bilioni 5 ili mradi record label yake ya Wasafi ile iweze kutangazwa pale na Wasafi Bet pia. Mkataba ulikuwa unahusiana na Wasafi Bet na Young African. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuzungumza Diamond Platnumz. Mimi na sign out, niko na yule yule boy Jivenga up again ndani ya Master Soccer. Usiache kusubscribe man.